Sasa katika habari zingine ni kwamba naibu rais Kithure Kindiki amewataka viongozi wa mashinani katika eneo la Mlima Kenya kujiepusha na alichokiita ama alichokitaja kuwa ni mitego ya wanasiasa wenye nia mbaya. Akizungumza wakati wa jukwaa la mashauriano na viongozi wa mashinani kutoka Tharaka Nithi huko Meru na Embu katika makazi yake ya Tharaka Nithi, Kindiki alidokeza kuwa wapinzani wa serikali wanawachochea tu wananchi, hatua ambayo si ya kizalendo.
Years, we have roads.
Huku muhula wa serikali ya Rais William Ruto madarakani ukizidi kuyoyoma,
Tuko na miaka 2.5, we have no time.
serikali hiyo hiyo ikiendelea kupokea upinzani mkali kutoka kwa mashirika mbalimbali na viongozi sawia.
But there are people trying to say,
Naibu Rais Kithure Kindiki amewarai viongozi wa mashinani kutoka maeneo ya Tharaka Nithi, Meru na Embu kujitenga na mitego ya wanasiasa wenye nia mbaya.
I want to urge you not to fall into the tricks of evil-minded politicians. An evil-minded politician is the one who wants to spoil for mwananchi if they realize they are not benefiting individually.
Akionekana kumlenga aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, Kindiki alisema kuwa Rais Ruto amekuwa mpweke uongozini hapo awali,
Ati deputy president ni kama rais. Is that true?
akitaja kuwa yeye kamwe hawezi kufundishwa kazi na aliyeshindwa na kazi.
Ile shida tumekuwa nayo ni kwamba for the last 2 years Rais Ruto amekuwa one man guitar. Ako peke yake. Ndiye minister, ndiye deputy, ndio kila kitu, yeah? And you know it is wrong. Na unaona ndio wale watu wanaongea huko nje wakijaribu kutufundisha kazi ile iliwashinda, ati wanatuambia ati tusisaidie rais.
Kwa mujibu wa naibu rais, hatua ya Azimio kujiunga na serikali imehakikisha maendeleo katika ngome zake na kamwe si busara hata kidogo wakazi wa Mlima Kenya kukosa maendeleo kwa sababu za kisiasa.
If our people miss out just because of stupid politics, incitement, you've seen even areas where the support of this government was not even much. But they have put down their pride, they are working with the president, and their things are moving.
Kauli yake Kithure Kindiki hata hivyo inajiri huku hisia mseto dhidi ya kucheleweshwa kwa sherehe yake ya nyumbani baada ya kuchukua rasmi uongozi kama naibu rais.
Kuna watu wanasema sijui fulani hataki kwenda nyumbani.
Kindiki akiitumia fursa hiyo hiyo kuahidi kuwa sherehe hiyo itaandaliwa hivi karibuni.
It is coming soon.
James Baraka, Runinga ya KU.